Toka walipoachana na aliyekuwa msemaji wa klabu hiyo Haji Manara. AHMED ALLY baada ya kutangazwa amefanya mahojiano maalum na Sports Extra na ameweka wazi nini anaenda kufanya ndani ya Simba pamoja na malengo yake binafsi.
Asante sana. Na raha ya taarifa ni iwe surprise. Yani, lakini kwenye habari huku hatuiti surprise, tunaita exclusive.
Tayari umeshatambulishwa kama afisa habari mpya wa Simba Sports Club na tayari upo na timu hapa visiwani Zanzibar, maana yake kazi umeshaanza. Tutegemee kitu gani cha tofauti kwenye kitengo cha habari kutoka Simba Sports Club, kwa sababu wewe unakwenda kuongeza kitu kwenye kitengo hiki?
Kwanza nianze kwa kushukuru uongozi wa Simba kwa kuniamini na kunipa nafasi hii. Ni nafasi kubwa, Simba imekuwa kubwa sana sasa hivi. Kwa hiyo unapopata nafasi kwenye nafasi kama hiyo, tafsiri yake ni kwamba umeaminika, umethaminika, na jukumu langu ni kurejesha shukrani kwa kufanya kazi kwa bidii. Utofauti ambao utakwenda kuleta kwenye kitengo hiki, nimekuwa mwanahabari kwa miaka 10, nimepitia nyanja zote zenta, lakini pia nimekuwa boss wa wanahabari kwa nyakati tofauti. Kwa hiyo nafahamu changamoto kubwa za wanahabari. Kwa hiyo jukumu langu kama media and communication manager, tumia neno hilo, wa Simba, ni kuhakikisha kwamba wanahabari wanapata habari sahihi za klabu ya Simba, wanapata habari kwa wakati za klabu ya Simba. Najua mtu siku hizi akiamka tu anataka kusikia Simba kuna kitu gani. Kwa hiyo jukumu langu ni kuhakikisha kwamba taarifa za Simba zinafika kwa wahusika ambao ni wanachama kupitia vyombo mbalimbali vya habari kwa wakati sahihi na kwa wakati husika.
Mara baada tu ya kutangazwa katika akaunti yako ya Instagram, kuna maneno ambayo umeyaandika. Wengi wao wanaonekana kufurahishwa nayo wakiamini kwamba sasa afisa habari ameanza kazi.
Yeah.
Lakini maneno ambayo umeandika pia yamekuwa na mijadala pia. Kwa nini ameandika hivi? Wakati sisi tulitegemea atakuja kivingine, lakini kuna maneno ambayo umeandika kama watu wanasema kama ni vijembe.
Wameumia au imewachoma. Kimsingi watulie tu, dawa iingie. Mimi sijawaandikia wao, nimewaandikia wanasimba. Nimewaambia wanasimba ninakwenda Zanzibar, tunakwenda Zanzibar kuchukua kombe la Mapinduzi. Tunakwenda kuchukua kombe la Mapinduzi ili kuwakumbusha vilabu vingine nafasi yao waliopo, kwa sababu tukiwaachia wakachukua na wenyewe wanajiona wakubwa kama sisi. Sasa tunahitaji kuchukua hilo kombe ili kuwakumbusha wao ni wakina nani. Kwa hiyo nimewaandikia wanasimba na natumai wao ndio ambao wamefurahia. Ukiona ujumbe wangu wowote unaumia, basi jua haukuhusu.
Sawa, tuachane na hiko. Target yako wewe kama sasa afisa habari wa Simba AHMED ALLY, mpata hii nafasi, target yako kubwa ukiwa na mnyama, ukiwa na Simba Sports Club ambayo inashiriki pia mashindano ya kimataifa ni nini?
Hapo kwenye kushiriki michuano ya kimataifa ni vema ukaweka neno kushiriki michuano ya kimataifa pekee kutoka Tanzania na Afrika Mashariki. Ni muhimu ukiwa unazungumzia masuala ya ushiriki wa michuano ya kimataifa ukawa unaliweka hilo neno pekee ili tusifanane na wengine. Target yangu ni kuwatumikia wanasimba. Target yangu ni kuwafanyia kazi wanasimba. Target yangu ni kuwafurahisha wanasimba. Wana vitu vizuri wanasimba wanavifanya, lakini kuna wakati vinakosa mtu wa kuvisemea. Juzi Dennis Kibu kapiga pasi ya hatari sana ambayo aliipiga Kaka mwaka 2005 kwenye fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya. Anatakiwa mtu kuizungumzia ile pasi. Anafanya kazi kubwa sana Jonas Mkude, anahitajika mtu wa kumzungumzia. Pape Sakho ameanza shughuli zake, anahitaji watu wa kumzungumzia Pape Sakho. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kutimiza malengo ya kuambia watu kile ambacho wanasimba hawaoni. Kuna wakati watu wanaona alafu wanajifanya hawaelewi. Kwa hiyo kuna muda unatakiwa wakishaona unawaelewesha ili waone kile ambacho ndani ya Simba kinafanyika. Kwa hiyo malengo yangu makubwa ni ya kuwafurahisha wanasimba, ni kuwatetea wanasimba, kuwazungumzia wanasimba kwenye kila zuri ambalo Simba linafanywa.
Utaniacha na kumbukumbu ya vile vionjo vyako ambavyo ulikuwa unamaliza ama unaanza navyo kwenye show zako ambazo ulikuwa unafanya.
Viko vingi, lakini ambacho wengi wanakikumbuka zaidi ni kile ambacho nilisema ikifika saa 2 asubuhi shabiki wa Yanga hajaamka, basi vunja mlango, huenda amejinyonga. Hiko ndo ambacho nakocha nacho na hiko ndicho ambacho watu wengi kweli kweli wanakikumbuka.
Naam, huyo ni Media and Communication Manager wa klabu ya Simba Ambaye leo ametambulishwa rasmi kuchukua mikoba iliyokuwa imeachwa na Haji Manara. Kiema, bora sikia kuna tabasamu. Kuna picha unaiona nini eh?
Ya, kuna kitu nakiona, naona tena mitandao inaenda kuchangamka.